Jamani, mkoa wa Manyara hatupo kwenye rekodi nzuri katika masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto. Tunaelewana wakina mama? Wakina baba mnaelewa? Tunaelewana wakina baba? Rekodi yetu sio nzuri. Lakini kinachoonekana wanawake wananyanyasika, hawaji kutoa taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi. Sijui wanaogopa nini. Toeni, msikae kimya. Mkikaa kimya mtajeruhiwa na wakati mwingine mnaweza mkauawa. Matukio mengi yametokea. Leo ilikuwa ni kijiji gani kile? Anang. Kuna mtu mwanamume amemuua mke wake kwa kisa mama anajipikia pombe yake ya kienyeji huko Katesh. Mwanaume anataka anywe pombe asilipe hata hela, yeye ni kunywa tu pombe. Mama anasema jamani, hizi pombe ni biashara, basi lipa kama unataka kununua. Unaniambia mimi nilipe? Kampiga, kamkanyaga kanyaga mpaka amekufa. Mama anatafuta, anafanya biashara halali ya pombe zake za kienyeji, lakini anakuja kuuawa kikatili na mume wake kwa sababu mwanaume ni mvivu, hataki kufanya kazi, anataka vitu vya bure. Wanawake mnaionaje? Huo ukatili ni mbaya. Nimetoa mfano michache tu, huo tu, lakini kuna mifano mingi. Kwa hiyo wanawake mnapigwa, mnakaa kimya, msigugumie, mtakuja kuuawa. Toa taarifa kituo cha polisi. Tuna madawati yetu pale, kuna dawati la jinsia lipo pale kituo cha polisi, tunatunza siri. Njoo uelezee, usikae kimya. Na wanaume ambao mnapigwa na nyinyi msikae kimya, japokuwa ni wachache. Wanaume nimesema msikae kimya, mpige makofi. Mbona ile hamjapiga makofi kwa wanawake? Kama unapiga mwanaume, kwa sababu lile ni dawati la jinsia, ni la wanawake na wanaume, lakini vile bila kusahau watoto wetu. Kama unapiga mwanaume, njoo, usiogope, utakufa, utauawa. Lakini hususan wanawake ndio mnaongoza katika unyanyasaji wa namna hiyo. Kwa hiyo msikae kimya, toeni taarifa kituo cha polisi na sisi tutashughulikia. Lakini la mwisho, kuna tabia ambayo inazuka ya baadhi yenu wananchi kujichukulia sheria mikononi. Hizi kero zinazotokea hizi za uvunjaji, wizi, kwa kuwa nyie hamtoi taarifa kituo cha polisi, zikikithiri mtaamua kwamba polisi hatusaidii. Matokeo yake mtaanza kujichukulia sheria mikononi na kuwaua wale wahalifu. Msifanye hivyo. Kama kuna mhalifu umemkamata, amekuibia kitu chochote, njoo kituo cha polisi, toa taarifa polisi, tutashughulika naye. Tunaelewana jamani?